Anti, kama umejificha ujitokeze, mimi mama yako hapa. Takuwa mawenge yangu. Hamna kitu hapa.
Chungu.
Asante sana kwa msaada wako ulionipatia jana. Kiukweli Mwinyi Mkuu kwa sasa yuko sawa kabisa.
Usijali dada, maana binadamu tumeumbwa hivyo kusaidiana, kwa usiwe na wasiwasi.
Ni vijana wachache wenye moyo kama wako wako. Na Mwinyi Mkuu ameniagiza. Ameniambia kwamba popote nitakapokutana na wewe nikwambie anasema asante sana kwa msaada wako uliompatia. Maana usingekuwa ni wewe, sijui ingekuwaje. Kingine amesema utakapopata nafasi uje kumuona.
Maganga,
Naam.
yani sitaki kuamini mpaka sasa hivi upo katika hali hiyo, na unafahamu fika kwamba wewe ni mtu pekee ambaye nakutegemea katika kampeni zangu, na isitoshe wewe ndo katibu wa vijana upande wa hamasa, na vijana wote wapo katika himaya yako. Unachonsikitisha mimi mpaka sasa hivi Maganga, umelewa, yani hujielewi. Uko si unanifelisha ndugu yangu.
Haki zote zimehifadhiwa. Hivyo una akili timamu kweli wewe?
Oh, sawa. Kwanza nishukuru kwa hiko kichache ambacho huyu amekiona nilichokifanya na kukubali kwamba kunishukuru. Lakini kingine, swala la kwenda kumuona kwa leo sina nafasi, kwa sababu naelekea bondeni huku, naenda kuangalia mkaa wangu kama uko tayari, niko kwa ajili ya kwenda kufukua kuwapelekea mabosi, kwa sababu nishakula pesa za watu wengi sana, washaanza kunisumbua. Na swala la kuja kumuona nikipata nafasi muda wote,
Sonia, yaani huyu ndo mwanaume anokufanya wewe usinipe majibu yangu kwa wakati, si ndio hivyo? Sinakuuliza wewe? Kibonge tipwa tipwa. Ni mara ngapi wewe unakuja pale kwangu mashine kwangu ukiwa na mahindi na kusagia, mpunga na kusagia, ufuta na kusagia. Leo hii kunipa majibu yangu kwa wakati hutaki kwa ajili ya huyu kibonge tipwa tipwa, si ndio hivyo?
Maganga, unanitusi?
Sio kama nakutusi. Msiba upo nyumbani kwenu, aliyeuawa ni mpwa wako, afu wewe bado unaniambia mimi eti masuala ya kampeni, wakati mimi na uchungu na msiba. Sasa amefariki, wewe unaniambia mimi nifanye kampeni.
Hebu subiri kwanza. Msiba upo nyumbani kwetu, aliyekufa ni mpwa wangu. Ina maana Sasha amekufa?
brother, unajua mimi nakuheshimu sana wewe, lakini naamini kabisa hata huyu binti anapokuja katika ofisi yako sidhani kama anasanya bure, atakuwa anatumia pesa zake, lakini sio yeye tu, hata mimi mwenyewe nikija na mtama wangu ama mahindi, hata kama ikiwa kilo 30, huwa anakulipa pesa zako zote za halali. Bro, kuna kitu unatakiwa ujifunze. Sio kila mwanamke na mwanamume wanaposimama njiani au kokote ukawakuta ukahisi kwamba wanazungumzia habari za mahusiano. Hakuna kitu kama hiko. Kwa hiyo hizo dhana mbaya ulizokuwa nazo bro, jua kabisa kwamba unanikosea, hali yako mimi nakuheshimu sana wewe.
Nisikilize kwa makini. Wewe si mwanaume wa hadhi yangu, na nilishawahi kukwambia haitakuja kutokea mimi kuwa na wewe. Namhitaji mwanaume mwenye akili timamu zilizomtimamia. Unamuita huyu kibonge? Unamuita huyu sijui kibonge mayele nini? Wewe na huyu mna tofauti gani? Wewe na huyu mna tofauti gani? Hamna tofauti yoyote. Nikukumbushe kitu tu. Sawa? Huyu unayemuona hapa, unayemuita wewe kibonge, kwa vile tu hajasema hisia zake kwangu. Lakini laiti angeniambia, nisingekuwa na iana, ningemkubalia. Kingine, swala la mimi kufikiria kwamba wewe kuwa na mimi, hiyo sahau.
Ndiyo, Sasha amefariki na hakuna asiyejua kuwa aliyemuua ni Champo.
Champo. Champo.
Na Chambo bahati yake mimi sikuwepo, ningebahatika kuwepo asige. Champo au upo Champo? Ningemkanyaga.
Mimi nafikiri inatosha, maana umenishika muda mrefu sana mkono na tumemwacha mbali kwa sasa.
Samahani sana kama nitakuwa nakukosea kwa kukushika muda mrefu. Kindepe, samahani. Mimi nitakuwa